Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako katika ulimwengu kusikia sauti hii. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa maana huyo ndiye yule aliyenenwa na nabii Isaya akisema, ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Siku ya leo na majira kama haya, Roho wa Mungu ameweza kunipa maagizo haya kwa habari ya wachungaji. Neno linasema, Bwana Mungu asema, una nini wewe mchungaji usiyetenda haki, kuweka agano la Mungu kinywani mwako na kutangaza sheria yake? Hivyo Bwana Mungu asema, una nini ewe mchungaji usiyetenda haki, huku ukiweka agano la Mungu katika kinywa chako na kutangaza sheria ya Mungu? Hivyo moja kwa moja, sawasawa na vile Roho Mtakatifu ameweza kunifunulia somo hili akisema kwamba kuna sababu gani kujikuta utendi haki kama mchungaji, lakini huku unaliweka agano. Kwa hivyo tunaona moja kwa moja neno la Mungu linapotendewa sawasawa na linavyosema, maanake unatenda haki. Ndio maana nasema Bwana Mungu asema na wachungaji wasiotenda haki, na huku wakiliweka agano ama wakitangaza neno la Mungu katika vinywa vyao kwa kupitia watumishi mbalimbali ambao wamewekwa katika maeneo na maeneo wakitangaza sheria za Mungu. Kwa nini siku ya leo Bwana anasema kwa habari ya wachungaji wasiotenda haki? Sawasawa na muongozo niliopata kwamba ili neno la Mungu we unayelinena au unayelitangaza au unayelihubiri, ya kupasa yale unayoyahubiri uyatende. Hivyo unapokosa kuyatenda, huko ni kujikuta hautendei haki lile neno la Mungu. Maana ni haki Mungu kuabudiwa, ni haki Mungu kusifiwa, na ni maandiko yanatuambia Mungu anaketi katika sifa, Mungu yapaswa kuabudiwa. Lakini leo tunaweza tukaona namna gani, huu ni mfano mdogo kidogo kulingana na kipindi changu cha siku ya leo na muda ambao nitakuwa nao kuandaa hili somo. Kwa muda mchache naweza nikatoa tu mfano mdogo kwamba ni haki Mungu kuabudiwa katika roho na kweli, ni haki Mungu kusifiwa. Leo tunaweza tukaona kuna wachungaji wanaweza wakajikuta hata kumsifia Mungu au kumwabudu Mungu katika roho na kweli hawatendi vitendo hivyo. Hivyo ni moja ya kujikuta unalitangaza neno la Mungu, yapasa kuabudu, yapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, yapasa kuinuka, yapasa kusujudu mbele zake. Lakini leo kile ambacho kinanenwa, anachokinena au mchungaji yote anayenisikiliza anapokuwa ananena, hatekelezi, atendei haki lile analolisema, lile analolinena, hata yeye mwenyewe alitendei haki. Hivyo moja kwa moja tunaona Bwana akisema, una nini wewe mchungaji usiyetenda haki kuliweka agano? Agano maanake ni nini? Agano ni makubaliano, agano ni mapatano. Agano tunaona katika kitabu cha Agano la Kale na Agano Jipya kwamba kuna mapatano ambayo Mungu alifanya kwa hayo wanadamu wakiyaishi kwa kushika sheria za Mungu zilizoandikwa ndani ya Biblia, wataishi kwa hizo. Hivyo anaona kuna sababu gani wachungaji kuweka agano lake katika vinywa vyao na kutangaza sheria ya Mungu ili hali hawatendi haki. Ndio maana tutaona uthibitisho huu katika kitabu hichi cha Zaburi 50 mstari wa 16 unasema, bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maanake Biblia Inahusu mambo ya sheria ya ufalme huu tuliouingia. Kuna sheria za namna ya kuishi, kuna sheria za kushika huku, Hata mtu anapokuwa ameingia huku, kuna taratibu ambazo ni neno la Mungu. Usizini ni sheria zilizowekwa huku. Usiibe, usitamani mke wa mwenzio, heshimu baba yako na mama yako. Hizo ni sheria ambazo tumewekewa au Mungu aliziweka ndani ya Biblia ili watu wazitangaze, watumishi wa Mungu wazitangaze, ili wale waumini au wale kondoo waweze kuyaishi. Lakini leo Mungu anasema, je, hata wachungaji wana nini kutangaza hiyo sheria au kujikuta wanayaeleza na ili hali wasiyatendee kazi au wasiyaishi? Huko ni kutokutenda haki. Hautendei haki lile neno ambalo unawatangazia watu wa Mungu na umeliweka katika kinywa chako, lakini haulitimizi hata wewe unayelinena. Ndio maana tunaona katika Zaburi 16, Zaburi 50:16 inatuambia, bali mtu asiye haki Mungu amwambia. Kwa mtu asiye haki manake atendei haki lile neno au lile agano ambalo Mungu alifanya kwako. Manake Mungu anapokuwa anakumbana au anakutana na watumishi au wachungaji, moja kwa moja wachungaji wale huwa anafanya nao agano, anafanya nao makubaliano kwamba je, uko tayari kunitumikia mimi? Manake imeandikwa hauwezi kutumikia mabwana wawili. Huyu utampenda, utamchukia. Huwezi kumtumikia Mungu na mali. Hivyo mnakuwa mmeweka makubaliano, mnakuwa mmeweka mapatano na Mungu kwamba kuanzia hivi sasa na kutumikia wewe. Kama alikuwa anauza, anafanya biashara anaacha. Kama alikuwa anafanya kazi ya kiserikali anaacha. Kama alikuwa ni mkulima anaacha. Maanake ameingia kwenye mkataba mwingine, ameingia kwenye makubaliano ambayo ni agano ambalo amefanya na Mungu, na huku akiwa anapatana na Mungu kwamba na katika kuingia katika huu ufalme una sheria zake. Usizini, usiibe. Huku katika ufalme wa Mungu kuna sheria zake. Yatupasa tufanye kazi siku sita, lakini siku ya saba ni siku takatifu, ni siku ya kumwabudu Mungu, ni siku ya kumsifu Mungu, ni siku ya kuhakikisha kila mmoja anatekeleza wajibu wake wa kumuinua Mungu siku hiyo. Ndio maana tunaona anatuambia, una nini we kutangaza sheria yangu? Hivyo una nini mchungaji unayenisikiliza kuitangaza sheria ya Mungu na kuliweka agano la Mungu katika kinywa chako? Maanake umeweka agano hilo, umeweka makubaliano hayo, umeweka maneno ya Mungu katika kinywa chako, na ili hali utendei haki yale maneno uliyoyaweka. Ndio maana tunaona namna gani ambavyo siku ya leo Bwana ametaka niseme na wachungaji ambao wamejikuta watendei haki agano au makubaliano ambao neno la Mungu au Mungu alikubaliana naye, na huku wameweka na ile sheria kwa kuambia watu shikeni sheria za Mungu, usizini ndio sheria, usiibe ndio sheria, usijikute unafanya kazi siku ya Bwana ambayo ni siku ya saba ya Bwana ambayo imeiweka juma, katika juma sita fanya kazi, lakini juma la saba ni siku ya Bwana. Hizo ni sheria. Lakini wengine unaweza ukakuta hata wana shughuli nyingine, lakini siku ya saba ambayo ni sheria walikubaliana, ni agano waliokubaliana na Mungu, wanajikuta wako nje ya siku hiyo ya kumwabudu Bwana, wako nje, ambao hata kuwa nje ya hilo hawana shughuli ambayo ni ya umuhimu inayohusiana na kazi ya Mungu, kuwa nje ya hiyo siku. Ndio maana nasema tuone sababu za Mungu kutaka kusema na wachungaji huku akionya kutokuweka sheria zake kinywani na huku wakizitangaza. Na tunaona akiwa anaonya kwamba haikupasi mchungaji unayenisikiliza kuweka sheria ya Mungu katika kinywa chake na ili hali hautaki kutendea kazi sheria ile. Na hata yale ukipata maonyo, pia maonyo juu ya kuweka sheria ya Mungu kinywani mwako na ili hali hauitendei kazi, huku bado ukiwa hautaki kutekeleza sawa sawa na maonyo haya. Ukiona Zaburi 50 ule mstari wa 17 mpaka 21, tunaona sababu za Mungu kutaka kuwaonya wachungaji. Anatuambia maana wewe, maana anasema, tunaona mstari wa 17 anasema maana wewe umechukia maonyo. Hivyo wachungaji nao wanachukia maonyo. Alafu anatuambiaje? Na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Hivyo maneno ya Mungu unayatupa. Manake pale unapopata hata maonyo haya unayatupa pembeni.
Unaona kana kwamba mtu huyu anazungumza nini, lakini usijue Mungu ndo anayenena nayo kupitia kinywa hichi, kwamba maneno yako umeyatupa nyuma. Manake unayatangaza lakini wewe huyafanyai kazi. Unayatangaza kwa watumishi wa Mungu, kwa washirika, kwa kondoo wako, lakini huyatimizi. Na je, yako kwa ajili ya kutimiza juu kwa washirika ama yapo kwa ajili ya kutimiza hata kwako wewe unayeyatangaza? Hebu tuone kwenye kitabu cha Warumi kwamba kabla sijamaliza sababu za Mungu kusema hayo, tuone kwamba hata kitabu cha Warumi kinatoa maelekezo ya kwamba wachungaji wapaswa yale wanaoyafundisha wayaseme na wao wayatendee kazi, kwa maana hawafundishi wale tu, unafundishwa hata wewe unayeyanena. Ukisoma Warumi 2:21 mpaka 24 tunaona inatuambia nini? Anatuambia katika Warumi 2:21 inasema, basi wewe umfundishaye mwingine, je, hujifundishi mwenyewe? Ile sheria ya Mungu uliyoitia kinywani mwako mchungaji, unayewafundisha wengine, je, hujifundishi wewe? Anatuambia wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe. Manake unahubiria watu wasiibe, lakini na wewe unaiba. Maana unahubiria watu kwamba msimuibie Mungu katika sehemu ya 10 ya zaka, lakini wewe umekuwa muibaji wa sehemu ya 10 ya zaka. Unajikuta unawaambia watu usiibe hata muda wa Mungu, kwamba mmekubaliana kuingia katika siku ya kukutanika, kuingia saa 2 au saa 3, lakini unaingia saa 5, unaingia saa 6. Yote nayo ni kuiba muda wa Mungu ambao mnakuwa mmeuweka kwa ajili ya siku hizo. Anasema je, na wewe je, unavyotangaza kwamba, anatuambia basi wewe ufundishaye, basi wewe umfundishaye mwingine, je, hujifundishi mwenyewe? Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe. Hivyo watu unaona namna gani Bwana anasema wachungaji wanaweka sheria ya Mungu kinywani mwao na kuwafundisha watu, lakini nao lile neno ni kujifundisha na we mwenyewe. Na ili hali ukihubiri kwamba waiba, lakini hata muda wa Mungu nao ukiuiba. Hata ukifundisha kwamba watu wanaiba zaka, lakini ili hali nao waiba. Na hapa tunaona anatuambiaje? Anatuambia kwamba wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe. Hivyo sheria ya Mungu kwamba huku usizini, manake katika ufalme huu tunapoingia katika ufalme wa Mungu, tunapookoka, kuna sheria za kuishi katika huu ufalme. Manake utakutana na sheria kwamba usizini. Kwa hiyo wanaweka sheria ya Mungu wachungaji katika vinywa kwa kusema usizini, na ilihali wanazini wenyewe. Halafu hapa anatuambiaje? Wewe uchukiae sanamu wateka mahekalu, wewe ujisifue katika torati na kumvunjia Mungu heshima kwa kuiasi torati. Hapa tunaona anasema, na huku akiwa anasema mambo ya torati. Manake ukisoma vizuri utaona katika torati ni mambo ya sheria ambazo Mungu alimpa Musa ili aweze kuziandika, na huku bado wanaasi torati, wanaasi sheria ambazo Mungu alimpa Musa, ambazo ni amri 10 na moja kwa moja nazo ni sheria. Anatuambiaje mstari wa 24? Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu kama ilivyoandikwa. Hivyo tunaona kwamba namna gani mafundisho yanafundishwa na wachungaji wakisema usizini ilihali wakizini. Hivyo unaweka sheria ya Mungu. Ndio maana anatuambia na akaweza kudiriki kueleza kwamba Bwana Mungu asema una nini we mchungaji usiyetendea haki ile sheria ambalo Mungu ameiweka katika kinywa chako na kuitangaza, ukiitangaza ili hali hauitendei haki. Hapa tunaendelea kurudi sababu za Mungu kutaka watumishi wa Mungu waweze kutambua kwamba haiwapasi kuweka sheria ya Mungu katika vinywa vyao kama hawawezi kutendea haki ile sheria, ama hawawezi kutendea haki lile agano na patano walilolifanya na Mungu tangu walipoamua kuweka kazi zao pembeni na kuamua kuifanya kazi ya Mungu. Zaburi 50 mstari wa 18 anasema sababu, narudi katika sababu za Mungu kutaka kusema na wachungaji huko wakiwaonya Kutokushika sheria zake, na huku wakiwa wanawatangazia waumini wayafanye na ilihali wao hawayafanyi. Akisema mstari wa 18, ulipomuona mwivi ulikuwa radhi naye. Hivyo tunaona Mungu anasema wachungaji, mmewekewa sheria ya Mungu kwamba huku kuna wevi, ukimtangazia acheni wivi, lakini anatuambia ulipomuona mwivi ulikuwa radhi naye. Unamuona mtu anaiba, unakuwa radhi naye, umuonyi katika yale anayoyatenda. Alafu anatuambia ulipomuona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashiriki na wazinzi. Hivyo unakuta katika nyumba za Mungu wanajua kwamba kuna uzinzi unafanyika, bado unafanya ushirika na wazinzi, na huku una sheria ya Mungu katika kinywa kwamba watu wasizini, watu wasiibe, huku nao ukiwa unafanya ushirika na uko radhi naye, wala umuonyi wala umwambii kwamba ni vibaya, shika sheria ya Mungu ya kutokuwa mwivi, bado uko pamoja naye na huku unashirikiana pamoja na wazinzi. Na mstari wa 19 unasemaje? Umekiacha kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila. Kwamba hata ulimi wako, mchungaji unayenisikiliza, maandiko yanasema kwamba watunga hila. Hila ni nini? Hila ni mpango uliopigiwa mahesabu, kana kwamba unasema yale lakini hauyatendi. Maanake unawaambia kwamba msiibe ili hali unaiba, huku unatunga hila kwamba labda Bwana asema hivi, ili hali muda mwingine Bwana hajasema. Ndio maana nasema na ulimi wako watunga hila. Hila ni mpango ambao umepigiwa hesabu, kana kwamba ni kweli unaoyasema mchungaji unayaishi, ili hali nyuma ya pazia uyaishi, kwa maana yuko Mungu anayeyaona, anayekuona. Ukiangalia Zaburi 20 inatuambiaje? 50:20, umekaa na kumsengenya ndugu yako na mwana mama yako umemsingizia. Ndugu yako huyu ni nani anayeongelewa? Ndugu yako ni katika Kristo, yule ambaye mmeshirikiana katika wokovu, yule ambaye mmeamua kumpa Yesu maisha kwa pamoja, huyo ndio ndugu yako, sio ndugu katika kuzaliwa katika damu moja. Huku na tunaona maandiko yanasema umekaa na kumsengenya ndugu yako, kwamba wachungaji wamefikia hatua sasa wanasengenyana, na mwana wa mama yako umemsingizia, na wale walioko katika nyumba ya Mungu ambao ni wachungaji wenzio, umejikuta unawasingizia vitu ambavyo sivyo vya kweli. Anasema ndivyo ulivyofanya nami nikanyamaza. Tunaona Mungu anasema ndivyo ulivyofanya naye amenyamaza, ukadhani kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Tunaona Mungu anasema hayo ambayo unayafanya atayapanga mbele ya macho yako. Hebu tukiwa tunaelekea kumalizia, tunaona pia Mithali 5 12 mpaka 15, 13 inatuambiaje? Mithali 5:12 mpaka 13 bado inaendelea kusema na wachungaji. Mithali 5:12 inasema, ukasema jinsi nilivyochukia maonyo na moyo wangu ukadharau kukemewa. Hivyo wachungaji wanadharau maonyo ya Mungu. Hata ukikuta kwenye Biblia pameonywa, inatoa maonyo, unakuwa unayatoa maonyo kwa watu, kwa washirika, lakini wewe ukiona kana kwamba hayakuhusu hayo maonyo. Alafu anasema na moyo wako umedharau kukemewa, kwamba hata pale neno la Mungu nalo lifundisha linapokuwa linakemea, na ili yale unayoyakemea nao unayaishi, huku unadharau yale makemeo. Na mstari wa 13 unasemaje? Wala sikuisikia sauti ya walimu wangu, wala sikuwategea sikio langu walionifundisha. Hivyo unakuta hata Roho wa Mungu anayekufundisha ndani yako wewe mchungaji unayehubiri kwa kuwahubiria wengine, hata yale mafundisho hutaki kutegea sikio. Ndio anasema wala sikuwategea sikio langu walionifundisha. Na wapo wajumbe wa Mungu ambao wametumwa, kama vile ambavyo niko mahali hapa kama mjumbe wa Mungu, hata kutega sikio lako kusikia haya mafundisho hutaki kuyasikia, unataka kuendelea kushupaza shingo yako, na ili hali ukifundisha lakini hayo yakikuonya hata we mwenyewe, ili hali ukinena usizini, ili hali ukizini. Hivyo ndivyo mafundisho yanavyotuambia ya kwamba ili hali ukiwaambia watu usiibe, na wewe ukiiba hata muda wa Mungu, ukiiba hata zaka. Hivyo kuna sababu ya wachungaji kuhakikisha lile ambalo unalinena au ile sheria ya Mungu ambayo iko katika kinywa chako, Mungu anasema haipaswi kuinena au kuiweka katika kinywa chake ili hali hauitendei haki. Hivyo nahitimisha kuona Mungu anatoa onyo na angalizo kwa wachungaji katika kitabu hichi cha Zaburi. Zaburi nikiwa namalizia, Zaburi Ukiangalia Zaburi 50, Zaburi 50 na ule mstari wa 22 mpaka 23, nikiwa nahitimisha, anasema yafahamu hayo ninyi mnaomsahau Mungu, ninyi wachungaji. Maandiko yanasema yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni asipate mwenye kuwaponya. Hapa anatuambiaje mstari wa 23? Atoe dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Hivyo yule anayetengeneza mwenendo wake hivi sasa, Mungu anasema ataonyesha wokovu, na anasema atoe dhabihu za kushukuru ndiye Mungu atakaye kutukuza. Alafu anatuambiaje? Ni angalia usije ukarauliwa hapa tunasema nisije nikawararueni asipate mwenye kuwaponya. Kwa maana anasema yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu. Kwa maana unaposahau ile neno, ile sheria, umemsahau Mungu. Maanake Biblia inahusu mambo ya sheria ya huku ambako umeamua kuifanya kazi yake, huku ambako umeamua kuingia katika hii nchi ya ufalme wa Mungu hapa duniani. Hiyo sheria ya kupasa ushike. Na nikiwa nahitimisha kabisa siku ya leo, na somo hili ni pana kidogo, lakini kwa muda wangu tunaona Warumi ikiwa inahitimisha, Warumi 2 mstari wa 4 ukituambia na ukisema na we mtumishi unayenisikiliza popote, Warumi 2:4 inatuambia au wadharau wingi wa wema wake. Maanake mpaka sasa umeweka sheria yake, lakini kuna wingi wa rehema zake umekuhifadhi mpaka sasa. Warumi 2:4 anasema au wadharau wingi wa wema wake na ustahimilivu wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Kwamba wema wa Mungu mpaka sasa, ustahimilivu wa Mungu pamoja na yote unayoyatangaza, sheria yake uliweka katika kinywa chake, amekuvumilia muda mrefu, na usijue ya kuwa ni wema wa Mungu tu unakuvuta ili utubu, kwamba yale unaoyanena katika kinywa chako, mchungaji unayenisikiliza, na lile agano tayari umelivunja, umelitupilia mbali, na ili hali bado ukiwa unaendelea kuyanena, ya kupasa utubu ili uweze kuiweka tena sheria ya Mungu katika kinywa chako na kuwatangazia. La sivyo, Mungu anasema hakika yake atawararua wale ambao wanaweka sheria ya Mungu, watumishi wa Mungu wanaweka neno la Mungu kinywani mwao, na ili hali hawayatendei kazi wanayoyasema. Mungu akubariki we uliyeweza kutega sikio lako kusikiliza. Mwisho wa maelekezo haya ndio mwanzo wa maelekezo mengine tena pale ambapo Roho wa Mungu atakapotufunulia. Amen.